Waziri Uwezeshaji Vijana, Wazee, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Maudline Castico amezitaka taasisi za kibenki kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa na masheha katika kuhakikisha kuwa watu wanaokabidhiwa usimamizi wa fedha za mikopo ya vikundi wanakuwa na sifa nzuri. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Castico ameyasema hayo katika maonyesho ya 40 ya biashara ya kimataifa jijini Dar es Salaam alipotembelea banda la NMB benki na kuhimiza benki hiyo ambayo takriban ina matawi katika maeneo yote Tanzania kuona wale wanaopewa usimamizi wa fedha za uwezeshaji wale wanaokubalika na jamii inayowazunguka. Amesema kumekuwako na tabia ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipewa dhamana ya kusimamia fedha za vikundi na matokeo yake wakatumia nafasi hiyo kujinufaisha wao binafsi, ikiwamo kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji wanawake na watoto.
Naomba mfanye utaratibu kushirikiana na watu wa local government, masheha, watu wenye viti wa mitaa, wasipewe watu wenye tabia mbaya, watakaotisha watoto, watakaowanyanyasa, watakudhalilisha wanawake, wasipewe, kwa sababu akizidishiwa nguvu ndio pale wanapowadanganya watoto, nenda kanulie pipi, akifika huko anambaka, nenda kafanya nini mwanamke, sio nafanya nini, anafanya hivi, anamshawishi, anavunja ndoa. Wafuatiwe pamoja na maadili hayo, basi yaangaliwe pamoja na kwenye mikopo.
Naye meneja mawasiliano na uhusiano wa jamii wa NMB ndugu Vincent Mnyanyika amesema kwa kuwajali wajasiriamali wadogo wadogo, NMB imeanzisha akaunti ya Chapchapu ambayo inawasaidia wanakikundi kuhifadhi fedha benki na kuepukana na upotevu.
Kwa hiyo sasa hivi tuna product ambayo ni mahususi kwa wenyewe wao wajasiriamali au wale wakina mama wa vijijini ambao wanakopeshana. Wao vile zamani wanaweka hela kwenye kibubu, mtu anapewa funguo, huyu anapewa funguo, baadaye mtu anaondoka na kibubu chote. Lakini sasa hivi tumesema tutaweza ku accommodate, wanakuja kwetu, wanaweka fedha na zinazaa na tunawapa.
Aidha, Waziri Castico alitembelea katika banda la Zanzibar na SIDO na kutoa ushauri kwa wajasiriamali.
Tushajipanga sasa hivi tuna sehemu ambazo tunafundisha wasindikaji wadogo wadogo. Tuna mashine nyingi sana ambazo zimetoka zetu India, na kwa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa jitihada zake alipokwenda kuangalia akakuta kuna wasindikaji ambao wameweza kutengeneza mashine hizo. Kwa hiyo mashine zipo tayari, kuna mahali panaitwa incubator. Sasa kinachotakiwa ni kupata mitaji mikubwa ili waweze kuja huku.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.